Uvuke, lazima uvuke viwango vyako vya kiroho vya kumtumikia Mungu, uende ng'ambo nyingine. Kwenye uchumi wako uongezeke. Mchungaji ametoka kutuambia tunataka watu wabarikiwe, watu wafanikiwe. Sijui umejipanga kuvuka? Wangapi wanavuka leo? Kama kipo leo lazima piga hatua katika jina la Yesu. Nimemwomba Bwana sana ili akutokee na atakutokea. Wewe ukija hapo kwa imani utapokea tu, hata kama hujaguswa na mkono wowote, utaguswa na Roho wa Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakusudia wewe uweze kushinda, lakini kuna baadhi ya Wakristo wameshindwa, hawavuki, wanajaa manung'uniko, mimi hali ngumu, yani ni malalamiko, ni malalamiko, ni malalamiko. Kumbe Mungu ameleta, anakuangalia aone utafanyaje. Anashinda kuvuka. Na nikupe sababu chache. Moja ya vitu vinavyosababisha watu washindwe kuvuka vikwazo wanavyokutana navyo kwenye maisha yao. Tumeona wana wa Israeli kikwazo chao ilikuwa ni bahari. Katikati wako karibu na bahari, wamepanga hapo. Kule juu kulikuwa na mlima, manake wana watoto wamekimbia, wana mifugo, hawawezi kwenda kule milimani. Halafu Farao anakuja na jeshi lake na magari yote ya Misri na silaha zao. Sijui kama barabara zilikuwa za vumbi, kama zilikuwa za vumbi, kama ni magari tu ya watu 600, uwe na uhakika ni msafara zaidi ya msafara wa mheshimiwa. Kwa kikwazo kikawa ni bahari, hawana namna ya kukimbia. Ngoja nikupe vitu vinavyosababisha. Jambo la kwanza ambalo nimenukuu, jambo la kwanza ni hofu. Hofu. Ukisharuhusu hofu moyoni mwako huwezi kushinda, kwa sababu kawaida ya hofu yenyewe huwa ikishaingia kwenye moyo wa mtu inakuonyesha kushindwa tu. Hofu ni kushindwa kukabiliana na jambo, kukosa ujasiri wa kupambana na changamoto ambao unakutana nayo kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiruhusu hofu, tayari ule ujasiri wote unaondoka. Wewe waangalie watu wote ambao walijaribu kuingiza hofu kwenye mioyo yao, kitu ambacho kimewapata. Labda tusome kitabu cha Samueli wa pili sura ya 17. Samueli wa pili 17. Samueli wa pili kweli? Samueli wa kwanza 17 mstari wa pili mpaka wa 11, nitasoma nitakapofikia tu. Ngoja mimi nisome tu mstari wa 6 mpaka hapo nitakapoishia. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, na alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti, nanyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi, kama akiweza kupigana na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu nipigane, tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana. Huyo anayeogopa sana ni mfalme. Kawaida ya mfalme ndiye aliyekuwa anaenda mbele vitani, anapiga vita. Tunaona kule nyuma alishapigana vita, alishapambana na Amaleki na akashinda kwa ushindi mkuu, lakini alipokutana na changamoto, tumesoma habari za huyu Mfilisti anaitwa Goliath, Mimi nataka nikwambie walikwenda kujificha. Watu wataalamu wa vita wanaelewa vita vizuri lakini walikwenda kujificha. Hakuna aliyetoka kuanzia amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo ukiruhusu hofu imemaliza watu wengi. Anaona hofu, anaanza kuona sasa hapa nitashindwa tu, itakuwaje hivi? Hofu. Lakini jambo la pili ambalo nimelinukuu ni hali halisi inayoonekana. Ukisoma kwenye ile Kutoka 14 mstari wa 9, wewe unayeandika andika Luka 1:18, IT niwekee hiyo. Hali halisi inayoonekana. Mstari wa 9 anasema hivi: Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakapanda hali wamepanda pale karibu na karibu. Nilikuwa nakuonyesha namna ambavyo waliangalia ile jeshi linavyowajia kiuhalisia. Walikuwa wanaona watu wanaotisha, ni jeshi kubwa, wana mafarasi, wana nyenzo za kupigania, wakati wao hata vita wenyewe hawajui, hawajawahi kujifunza vita. Sasa wanaangalia sema, hapa tunakwisha, hapa hatuokoki, hapa tunaondoka. Kwa kuna mwingine kitu ambacho kinasababisha ashindwe kuvuka ni kwa sababu anaangalia yale mazingira. Ni kweli mazingira yanakataa. Ukishaangalia mazingira yanayokuzingira, yanayoangalia, uwe na uhakika kabisa huwezi kuvuka. Sasa ukisoma hapa anasema Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Ni mkongwe wa siku nyingi. Tunajua habari za Zakaria na mke wake, walikuwa ni tasa. Je, malaika wa Bwana anamwambia utapata mtoto. Mazingira yanakataa, anasema no, unajua mtoto wangu ni mzee, mke wangu ni mzee, itakuwaje neno hilo? Maana mazingira yanakataa. Hata kanisa la leo tumekuwa tunajiangalia angalia, unajilinganisha linganisha na mazingira unayoyaona. Yaani yale mazingira tunayaruhusu yanameza uwepo wa Mungu. Kwa Zakaria anapotazama anasema, itakuwaje hilo neno Bwana wangu? Itakuwaje? Mimi ni mzee, mke wangu ni mzee, nitapataje mtoto? Mazingira. Sasa watu wengi hawavuki kwa sababu anaangalia mazingira na anatia huruma hivi, anataka si tumuhurumie. Hakuna huruma Bwana, kuna vitu vingine Bwana analeta mwenyewe. Jamani, haleluya! Vitu vingine Yesu analeta. Ukisoma kwenye Waamuzi sura ya 3, haipo kwenye maandiko yangu, ila nakupa homework. Ukisoma pale utakuta Mungu anaacha mataifa kadhaa ili wafundishwe vita na hayo mataifa, kwa sababu hawajawahi kuona mkono wa Bwana. Kuna wakati Mungu anaruhusu hayo ili wewe uone mkono wa Mungu unapotenda kazi, sio kushuhudiwa shuhudiwa tu. Haya mambo tunayosoma kwenye Biblia sio kusimulia, yawe halisi. Kama tunasoma kuna watu walipambana vita, wewe ni nani sasa? Haleluya jamani, haleluya! Kuangalia mazingira, utasoma na Mwanzo sura ya 16 pale mstari wa kwanza mpaka wa 4, utakutana na habari za Ibrahimu. Sara anafika sehemu naye anaangalia mazingira, anajua umri wake, anajua kabisa tayari mazingira yake ya kupata mtoto hayawezekani. Hata kama Bwana ameahidi, hata kama Mungu amesema atampa uzao, akamwambia Baba, ninaomba tu uingie kwa kijakazi wangu walao nipate mtu hapo. Unanielewa? Mazingira. Muulize jirani yako, wewe unaangalia mazingira? Jibu anayo.